Yes mwanangu, leo ni siku nzuri sana ambayo tumemtembelea mshikaji anafanya mziki wa Bongo Flava anaitwa Snasha Matizi ambaye anapatikana pande hizi za Tabata. Mwanangu, nimekuja kupiga naye story, ni kati ya washikaji ambao wanafanya sana mziki. Utakuwa umetusoma kinoma noma kwa comment nyingi, wewe andika pale mwanangu, sisi tutakujibu. Lakini pia usahau tu kuandika namba zetu hapo zipo mwanangu. Usisahau tu kuchukua namba zetu na ukatugusa tukawa tunasomana kinoma noma mwanangu. Sisi tutapiga story na mshikaji. Wewe mwanangu, mambo vipi?
Ni aje Black?
Snash Matizi.
Yes, Snasha Matizi.
Unatisha sana mzee kwenye game.
Kama kawaida tunafanya.
Watu wanahanya. Kwa nini ulijiita Snash Matizi?
Hiyo ni kwa sababu ya career yangu ya muziki ilivyokuwa, na ndio maana watu ikawa hivyo, yani ikajikuta ghafla imekuwa hivyo yani.
Unafanya muziki gani hapa kwako studio mzee?
Da, mimi yani nafanya muziki wote. Unajua sasa hivi muziki ushakuwa biashara, kwa hiyo kusema uchague aina ya muziki wa kufanya ni sawa sana kuchagua leo hii uishi maisha ya upande mmoja, wakati unajua kuna upande mwingine pia unaweza kukuingizia manufaa.
Sawa, kuna tetesi ambazo zipo inasemekana kwamba nyinyi maproducer mnakuwa mnathamini sana wasanii wakubwa, lakini underground mnakuwa mnawasumbua sana kwenye game. Ni kweli mzee iko hivyo?
Yaani unajua producer ukishakuwa mkubwa unachokihitaji kitu kizuri. Kwa hiyo sometime unapokutana na upcoming artist anakupa wakati mgumu sana. Unajua wewe ukishakuwa mkubwa unapata vision kubwa ya kujua game. Kwa hiyo that's why unaweza ukaona mbona mimi hapa hii beat yani ningefanya kama na techno hivi au nani, unaelewa? Hiyo inakupa focus. Wakati muda huo huo upcoming artist anakuwa inawezekana kile kitu anachotaka una think afanye ukipate wewe kukizi mahitaji yako, kwa sababu unajua muziki ni chakula. Ndio maana Belle 9 akasema vitamin music. Kwa hiyo tunajaribu kueleza hisia zile za muziki, sio kwamba tunabagua, hamna, lakini mi kama mimi nikutana na msanii ana upcoming artist anafanya vizuri, mimi wana support, afu asilimia kubwa sana ya watu wanajua ninachokifanya, wanajua mimi yani support yangu watu wanajua. Hata kama leo mimi naweza nisiongee nani nimemsupport, lakini kuna watu watakuja kuongea sijui leo sijui kesho lini. Kwa tunasapotiana kimuziki pia.
Sawa, achilia mbali hawa wasanii ma underground, tuongelee wasanii hawa wakubwa. Kuna msanii mkubwa ambaye ulishawahi kumfanyia ngoma na akakuzingua na baada ya ngoma kusikika?
Yaani achana na ambao tu wamefanya ngoma zimesikika hakuna, ila kuna ile mizinguo labda msanii unafanya naye project at the end of day akupi feedback za ngoma. Mimi kuna wasanii nishawatumia beats wakasema, wengine wakasema bwana mimi nataka nirekodi huku Kenya, lakini at the end of day yani akupi ile feedback. Unajua mnapoingia kwenye project mtu lazima akupe kwamba mwanangu mimi umenitumia ile beat basi huku Kenya nimerekodi na mtu fulani, lakini basi master atafanya fulani nini ngoma itaachika. Kwa kuna baadhi ya mizinguo midogo midogo, kuna wengine mnafanya nao kazi, lakini mkifanya nao kazi ndio vile jinsi ya kuachia kazi na kwa mizinguo. Inawezekana pia management zao, lakini yote sawa, sisi tunaendelea kufanya muziki mzuri.
Sawa, ni ngoma gani ya msanii mkubwa ambaye umefanya mpaka leo unasema da mwanangu kuna ngoma naisikiliza ile kweli niligonga beat ya msanii mkubwa ambaye unayemkubali?
Msanii mkubwa ambaye mpaka sasa hivi nasemaga da nimefanya, kuna ngoma moja hiyo, yani hiyo ngoma tulifanya, yani alikuwa ameingiza Belle 9. Nakumbuka nilipiga beat sana. Kuna jamaa alikuwa anataka fanya ngoma na Belle, kwa baada ile ngoma kuifanya nilipomtumia beat Belle, maana Belle alikuwa da, mimi nilikuwa Arusha. Kwa baada ya hapo yani Belle kwanza alipita sana ile beat, alafu at the end of day yani Belle yani ile akawa akaishi kama ile ngoma sasa iwe yake tena, sio tena collabo. Yani ile ngoma ninavyokuambia mpaka sasa hivi haijatoka kwa sababu utata ndo huo yani.
Na ngoma nyingine kubwa?
Yani hiyo ndo ngoma yangu kubwa ambayo mimi nimeweka chimbo.
Basi sawa.
Hiyo kitoka hapa hamna yani cha Vagalati. Unajua Vagalati?
Sawa, kuna msanii gani ambaye labda siku moja kaja mwanangu anakuambia kabisa mimi nipo kizazi anataka tushinde, afu mwisho wa siku akaingia booth kule akazingua mwanangu? Ulishakutana na issue kama hizo?
Yani hiyo ni kawaida kwa wasanii. Msanii kuja anazingua, hiyo ni kawaida kwa sababu unajua mtu anaweza kaja studio lakini mood inaweza ikabadilika tu pale pale. Eiza unajua maisha Mtu anaweza kaja studio na vibe ghafla ile mood zinabadilika. Kwa hiyo mimi nawasomaga wasanii kitu kimoja, msanii anapokuwa anakosea sio kwamba inawezekana ajui, ila anakuwa labda amepoteza attention ya kutake ile feelings ya kile anachokiimba. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inamuia ugumu. Kwa hiyo that's why mpaka aweze kurudisha zile feelings nini, kutulia, kurelax, mwambia hivi, yani atafanya mziki mzuri. Kwa sababu uweze kufanya kitu kizuri kama huja relax. Hata ukiwa unafikiria, unafanya jambo lako lolote, ukiwa umerelax nadhani utapata majibu mwafaka ya kile unachotaka kukifanya.
Sawa, kuna tabia ya baadhi ya maproducer mnakuwa mnavimba sana. Akaja msanii hapa akakupa hela yake, mwisho wa siku akaja akaandika mashairi ambayo huyaelewi, wamtimua. Ni kweli?
Yani unajua mi, yani nikwambie kitu bro. Kuna vitu huwa vinaongeleka kwa sababu tu labda watu wameamua kuongea, lakini unaweza kukuta ndani yake havina ubaya. Mtu anaweza kuambia yule anavimba, lakini ukifuatilia anavimba kwake, lakini mbona kwa mwingine aseme labda anavimba au ana yuko hivi? Amna. Kwa hiyo unaposema kwamba yule anavimba, avimbi, ila ndivyo alivyo, ila kwa nafasi yake mbona yani anavimba kwako, lakini watu wana claim hivyo. Sasa inakuwa sometimes mtu anachukuliwa mbaya kwa sababu ya kuonekana zile attitude zake kwamba yuko vile yuko vile, lakini sivyo hivyo.
Sawa, ongea na msanii ambaye ungependa kufanya naye ngoma ni na ukaamini kwamba da jamaa nikikaa naye ngoma itakuwa kubwa.
Yani mimi kiukweli, yani ile nimekaa hivi studio sasa nasema hapa nafanya ngoma, yani na feelings hadi mwenyewe myself, yani mimi nikiwa bana, yani kuna jamaa mmoja anaitwa Tekno, watu wengi wanamjua Nigeria. Kuna mwingine anaitwa Zatan, jamaa mmoja hivi yupo na yani da kuna shikaji wanafanya yani wana na feel yani hivyo.
Twende kibongo bongo, msanii gani ambaye ukikaa naye unaweza ukamfanyia ngoma na ikawa hit kibongo bongo?
Unajua kibongo bongo sitaki sana kuongelea sana bongo kwa sababu bongo sisi tunachukulia na poa kwanza. Yaani mtu anakuchukulia ile poa, unajua poa hata ufanye dude mtu anakuchukulia poa. Lakini ukiangalia wenzetu Nigeria, yani mtu ukiswitch, mimi najuaga mtu kama unajua Marekani kitu kimoja una nchi hizo endelea tukiwa na Marekani, yani watu wanaangalia unafanya nini na nafasi yako inapewa kutokana na kile ambacho wewe unakifanya, uwezo. Kwa mwenye uwezo wa kufanya kitu kidogo atakula kutokana na uwezo wake wa kufikiri vile vile kidogo. Kwa hiyo ukiwa unafanya kikubwa, basi nafasi yako ya kuishi pia na yenyewe inakuwa kubwa. Lakini sisi huku tunachukulia na poa, unaweza kukuta mtu ana kipaji lakini zile nafasi za kufanya kipaji chake kikawa vile na akaishi kutokana na kipaji chake.
Sawa, mpo wengi maproducer mna. Producer gani ambaye unaona da mshikaji anabamba kinoma anapiga ngoma kali? Kwa ufupi.
Yaani hapa Tanzania au Tanzania wapo watu wanatoa mangoma, kila producer anajua ana.
Mmoja tu nataka kumtaje mzee.
Sasa kwa sasa hivi mfano kama sasa hivi uko producer ambaye anafanya ngoma ambayo unasikia mjini anaitwa huyu nani huyu Moko. Hii ndio anafanya fresh sasa hivi, kwa akitoka Moko hivyo hivyo tunaenda tunapokezana.
Sawa, washikaji ambao wanataka kufanya game, wanakupata vipi mshikaji? Snash, Snash.
Mimi mwanangu, yani watu wanajua kabisa. Snasha sina matizo, watanicheki. Tuko pande za Tabata wani, unanicheki online Snasha sina matizo. Facebook, Twitter, Instagram. Alafu kuna kule wanaipata mwanangu unapata mzuka wa muziki, tutaplay wewe ngoja. Yaani kwenye social network of course mi kote bro niko fresh na jaribu kucommunicate na watu tofauti tofauti, unajua my friends hata kama unachat nao mbali wanakupa ma feelings, my idea mapya nini na nini.
Yes mwanangu, si hatujai kubugi. Hii ilikuwa ni interview ya kinyama kabisa kutoka kwa mshikaji ambaye anajiita Snash Matizi. Anagonga ngoma mwanangu, kama alivyokuambia, unaweza ukamcheki Instagram huko anapatikana kote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mimi naitwa Edwin James Wangeli za Kitaa, lakini